Wanaharakati TV.
Katika mikakati ya kuboresha ubora wa huduma za uzazi, mama na watoto, serikali kupitia Wizara ya Afya iko mbioni kuanzisha idara ya huduma za uzazi, mama na mtoto wizarani. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alipokuwa akizungumza kwenye hafla ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipokuwa akizindua jengo la huduma za afya ya mama na mtoto katika hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam.
Na sisi kama sekta ya afya sasa hivi tunajikita kwenye ubora wa huduma na sio bora huduma. Kwa hiyo tumejipanga kama wizara, na kwa upande wa mama na mtoto tumekuomba na tunafurahi kwamba tayari umetukubalia tuivunje ile idara ya tiba pale Wizara ya Afya, kwa sababu iko idara ya tiba na masuala ya mama na mtoto ni kitengo. Mambo haya ya mama na mtoto ni makubwa, kwa hiyo tumependekeza kwako na tunashukuru umetukubalia kwamba huduma za uzazi, mama na mtoto itakuwa ni idara ndani ya Wizara ya Afya badala ya kuwa kitengo. Na tunaye Dr. Makuani anafanya kazi nzuri, ni daktari bingwa wa masuala ya afya ya mama na mtoto. Kwa Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana. Na niseme jambo moja pia tunalokushukuru kuturuhusu kujenga hospitali ya taifa ya mama na mtoto pale Dodoma. Tumeanza kutenga bilioni 10, lakini Mheshimiwa Rais wakati huko hapa umeniambia umeangalia wenzetu walichokifanya, kwa hiyo unataraji Dodoma itakuwa ni mara mbili au tatu ya hili ambalo umeliona hapa. Katibu mkuu wangu yuko hapa. Mheshimiwa Rais, tunarudi tena tukapange vizuri ile michoro, lakini tunaamini hospitali yetu itatoa huduma za tiba ya ugumba, kuwasaidia kina mama wanaopoteza mimba mara kwa mara, tafiti za teknolojia ya uzazi na masuala mengine.
Wanaharakati TV.